Ema, na unanyosha miguu. Wanasema raha jipe mwenyewe. Bwana raha, hongera bwana.
Asante.
Tumemleta ndugu yetu hapa.
Udugu wangu.
Kama hivi shilingi ngapi anapofanya Dr. Kumbuka?
Huyu mtu mkubwa kama hivyo amna 50 hapo kaacha.
Hela ipo wakumbuka eh?
Anafanya scrub, foot massage, pedicure, manicure, vyote anafanya hapo.
Watu na hela zao mjini.
Na haichagui mwanamke mwanaume anafanya.
Kwa hata mimi naweza nikafanya.
Hata wewe unaweza ukafanya. Sasa kumbuka anafanya na ni mwanaume. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke wote wanafanya.
Kumbuka mambo ya kawaida yanajua mapenzi, yani si unajua miguu hataki kumuumiza mkeo bwana. Kumbuka unanenepa sasa hivi.
Nakula.
Sio shida zako.
Namshukuru Mungu.
Hongera bwana.
Shukrani.
Sawa, Kumbuka ni mtu ambaye anajijali na ndio maana amekuwa mtangazaji bora mwenye muonekano mzuri. Siri yako ni nini ya muonekano kuwa bora?
Ukipenda kukifanya unachokipenda, fanya kwa nguvu zote unachokipenda.
Kuna watu wanajaribu kushindana na wewe lakini bado hawakuwezi.
Mfano nani?
Wapo
Nani sasa mfano ili nijue?
wakina Mwijaku nini, kwa sababu mpaka mheshimiwa alikupa jina kwamba utakuwa mtoto wake wa kwanza waziri, sio kitu kidogo ujue. Bungeni unaenda.
Nashukuru.
Hongera bwana.
Nafurahi, nashukuru.
Watu wengine wanasema Kumbuka ameweza kujibrand yeye kama yeye, amtegemei msanii yoyote yule. That's why Kumbuka tabaki kuwa juu.
Sijakusikia unasemaje, hadi nimecheka.
Watu wanasema hivi, Kumbuka ndo mtu pekee ambaye mtangazaji ambaye wanatoa elimu kwa jamii sana, wanaongea, wanafunza jamii, lakini yeye amtegemei msanii kupata hela.
Mimi nina hela bro. Mimi nina hela. Jua tu mimi nina hela. Ya mimi niko vizuri. Jua tu mimi niko vizuri.
Hawezi kushindana na wewe hao.
Nimekwambia tu jua mimi niko vizuri. Yaani mimi nina hela. Hela mimi ninayo, nashukuru Mungu. Alafu nina hela, alafu nina akili pia. Maana unaweza kuwa na hela alafu una akili. Na hela na akili na afya. Maana unaweza kuwa na hela afya una. Kwa nina fedha, na hela, na akili, na afya. Sawa, na mjanja. Na unaweza kuwa na hela alafu usiwe mjanja. Na najua pia kuitafuta hela ili zidi kuendelea kuwa na hela.
Huyo ndio Dr. Kumbuka bwana. Kumbuka lakini sikuoni kujichanganya sana na watu siku hizi. Umekuwa ni mtu wa kujificha ficha, uonekani. Wanasema brand yako inazidi kuwa kubwa. Watu wanatamani kujichanganyika na wewe lakini hawakuoni. Kwa nini Kumbuka nowadays amekuwa sio mtu wa kuonekana sana?
Mimi sio loko kama wao. Mimi sio loko kama wao. Mimi by the way najua nini ninachokifanya, alafu pia najua brand yangu. Mimi sio muomba njaa kama hao wanaenda kuomba kula. Mimi sio kununuliwa kama samaki papa au nyangumi. Mimi niko vizuri bwana. Yaani mimi huyo sijamuona mtu wa kunisumbua kwenye ubongo wangu. Kwenye ubongo wangu sija kumuona mtu wa kunisumbua. Ulicho nacho na mimi ninacho. Kwa nini unisumbue? Ni kusujudia, kusujudia Allah tu. Wewe mwingine nini? Nikusujudie mimi mwenye pua kama badawani, siwezi.
Kwa Kumbuka hawezi kupiga magoti.
Na wewe, mimi nampigia goti Mungu kwa kumuomba. Simpigii mwanadamu mimi. Simpigii mwanadamu mimi goti yote. Mwenye rasta kata mbiza jiko wewe. Unanichezeaje mimi? Mimi kibri wa makibri.
Wewe ni kibri.
Wa makibri.
Alikiba anasubiri kwako.
Anatulia mtoto mdogo sana kwangu wa kibri yule. Wewe unaona mimi nayumba?
Bana.
Unaona mimi natukana tukana na guswa guswa kwa mitandaoni? Kwa sababu najijua na nilijijua nikajisimamia kwenye kile ambacho nakiamini. Kikubwa zaidi watu wafanye kazi. Watoto wa kiume wengi waoga kufanya kazi, waoga kutafuta. Ndio maana leo mnaenda kupiga magoti kwa wanaume wenzenu.
Kumbuka bwana, umekuwa ni MC bora, wanasema ni watangazaji wachache sana ambao wameweza kujitofautisha. Anapokuwa mtangazaji wa radio anakuwa mtangazaji, anapokuwa MC kama MC. Unafikiri kwa nini wewe umeweza kuwa MC bora kuliko watangazaji wengine ambao wamejaribu kuwa MC lakini wanakwama? Wewe ni mtangazaji pekee ambaye umeweza kusimamisha brand yako vizuri. Unapokuwa mtangazaji wa radio unakuwa kama mtangazaji wa radio. Unapokuwa katika MC unakuwa ni MC, yani haufanani.
Huku ni huku na kule ni kule. Kwa nini umekuwa tofauti? Wengine wamejaribu lakini wameshindwa.
Kwanza ni kuona ulicho nacho. Mimi by the way namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeutumia umaarufu wangu vizuri. Ndio maana kwamba mimi nina hela. Yaani siwezi kusudia mwanadamu. Mimi nijitofautisha kwa sababu kumbuka unamuona wao kwenye mitandao tofauti na kumbuka ambao unamuona amesimamisha mbele anafanya event yoyote. Mimi niko vizuri bro. Na ndo mtu pekee ambaye napanda mwewe, sina Jumatatu wala Ijumaa. Sawa, ya Tanzania wananijua. Hakuna MC yoyote anayepanda ndege kama mimi Tanzania hii hapa.
Watakuja wataondoka.
Walitukuta na watatuacha.
Kumbuka iko pale pale. Kumbuka tabaki kuwa pale pale.
Mimi niko hapa hapa. Si maisha hata kimbwembwe bro.
Bwana, wadogo zako unaonaje wakina Zuchu wanafanya collaboration makubwa wakina Zuchu?
Nani?
Wakina Zuchu wanakubwa sasa hivi wadogo zako uliwapokea katika mziki uliotabiria makubwa na wanafanya makubwa sasa hivi.
Nani Zuchu?
Yeah.
Zuchu brand. Zuchu msanii mkubwa sana. Zuchu msanii mkubwa kwa sababu watu waliokuwa nao wanajua entertainment. Mziki kujua entertainment, kujua technique za kuenda kutoka. Sawa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kidogo, kitu kikubwa.
Sasa watu wanasema hivi, mbona kuna event ya kuenda na ulikuwa mtu wa kwanza kuposti kadi ya Harmonize?
Ya Harmonize. Ya mimi kwenye event ya Harmonize kwenda kwa sababu nilikuwa na harusi Tanga kwanza. Cha pili, kuposti nilifanya kama amsha amsha ili watu wajue, ili wajue. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo kwa jambo kubwa kabisa mimi sikwenda kwa Harmonize kwa sababu nilikuwa na kazi. Na nilidiriki kuchukua kadi yangu nimpe mtu aende akawakilishe. Kwa hiyo nikaonesha kwamba sitakuwepo. Ngoja nionyeshe kwamba nimepokea kadi ya Harmonize. Kwa hivyo nikaposti vile.
Hakuna chochote ambacho watu wanazania. Kuna watu wanazania kwa sababu kijana wako mdogo wako Garabii alikuwa ni MC, pengine umemkimbia Garabii.
Nimemkimbia nini sasa?
Wanachonganisha tu kwa sababu yeye ndo alikuwa MC, labda kumbuka umejisikia.
Kwani MC mimi nikatae kwenda kwa kisa Garabia ananizuia nini? Garabia ananizuia nini kwa maisha yangu? Garabia kakodiwa kwa sababu ya kazi. Why anizuie mimi? Mimi nimefurahi kwanza, cha kwanza amefanya kazi, nimefurahi.
Sababu nakumbuka siku zile kwa Irene Uwoya mlikuwa mko pamoja na Garabii, mnapishana.
Kwani wewe umeona tuna shida mimi na Garabii?
Hapana. Watu wanajaribu kwa
Ndio hivyo watu wamekosa maarifa. Mimi na Garabia tuna shida, iko vizuri na anafanya kazi yake vizuri, iko vizuri kabisa.
hiyo ndoa ya Kajala na Harmonize ipo.
Nini?
Kajala na Harmonize kuna ndoa.
Imelala hiyo.
Eh?
Naomba niache.
Harmonize na Kajala ndoa ipo? Harmonize na Kajala ndoa ipo?
Unasemaje?
Harmonize na Kajala ndoa ipo?
Kamuulize baba yake Chitogoli.
Wewe ndoa huioni?
Unasema?
Ndoa hauioni? Kumbuka kama kumbuka.
Nimekuwa bubu ghafla.
Sema kumbuka bwana, ukimzingua na kuzingua naga kulemba bwana.
Mimi ukinizingua na kuzingua kweli. Sijui kupoa wala siboi.
Kwa nini udanganya kama ndoa huioni? Kwa nini udanganya kama ndoa huioni?
Usinichoshe bwana, mimi nafanya kwa mguu.
Sawa,
Bado ngoja baadaye nitakutafuta nikupe ubuyu vizuri kama ndoa ipo au hakuna.
itakuwa ni exclusive kwa mara ya kwanza. Mimi nakumbuka mwaka jana ulinibariki ile ya chura Simba ikifungwa.
Yaani lazima uende. Lazima uende.
Okay?
Mimi si ndo mtabiri tambi tambi.
Mtabiri.
Nitakwambia ndoa ipo hakuna. Na nitakwambia imeishia wapi.
Kwa tutakusubiri. Mtabiri wetu.
Nimekwambia tulie utaelewa.
Faraha zako bana.
Watu wenye hela ndio tunafanya mambo kama haya, wenye hela. Sio tuko kwa boss, the boss Nile, Liar, Mrs. Barnaba.
Pao.
Mopao.
Kuna jambo lao tarehe 4 hawa.
Wafanya nini?
O jambo lao haya ti pale Barnaba anatoa albamu.
Kwanza Barnaba akatumuozesha ndoa ya mkeka. Tumemchoka.
Siku hiyo hiyo tarehe 4 pale tuwapigishe ndoa wale.
Ndio nimekwambia Barnaba akatumuozesha ndoa ya mkeka, tumemchoka. Mimi kama mjomba wa Laya.
Umechoka?
Tumemchoka.
Jomba ni mama.
Mjomba mwenye mama japo anavaa suruali. Tumemchoka Barnaba. Barnaba mpaka lini tumechoka, akachukua ndoa mkeka.
Mpaka lini? Atamoa huyo.
Popote ulipo Mopao unaona hii video, utaoa kilazima.
Utake?
Usitake.
Kiakili?
Kila kimwili.
Sawa. Tumalizie hili hapa. Bana Dai na Zuchu kweli wana mahusiano?
Hao nashangaa leo. Wewe muone Zuchu sasa hivi amezidi kuwa mrembo. Zuchu alikuwa vile. Alikuwa kama kifuu cha nazi, sasa hivi mashallah.
Mambo ya chibu hayo.
Mambo ya chibu. Mambo ya chibu.
Hela inaongea.
Hela anaongea Zuchu sasa hivi mzuri. Zuchu mzuri. Zuchu alikuwa na rangi 7. Unaweza kusema upendo wa mvua. Sasa hivi Zuchu kama mimi nakwambia ukweli, Zuchu mdogo wangu mzuri. Sasa hivi Zuchu mzuri. Zuchu anavutia. Zuchu ana kishepu. Zamani alikuwa na shepu kama vile pasi ya Philips.
Kama Jose na Jacopa.
Zuchu mtamu ana sasa hivi.
Diamond anaga kumwaga hela.
Ana haki na amemblandi, amemtengeneza. Zuchu alikuwa vile bwana wewe. Alikuwa akisuka vitunguu unaweza kusema huyu mtoto gani darasa la 4. Leo Zuchu ana shape, ana paja. Ana hips leo Zuchu. Zuchu leo ngozi imevutwa hii. Hela kweli nyoko, ngozi imevutwa.
Kama Mwarabu.
Ala.
Sema anasikia bwana Zuchu kama ni follow if yake Esma.
Sawa sawa, Esma si Yuda bwana, achana naye na Esma mnafiki tu mzandiki. Kama unfollow sawa sawa. Usinichoshe.
Bwana tuendelee na starehe.
Baadaye nitakupa exclusive baadaye tamu.
Na ndoa kwa Nandy pia ipo.
Ndio kwa Nandy ipo. Nandy anaolewa. Wafike binafsi na maisha. Lazima tu aoe.
Kalazimishwa.
Sio kulazimishwa. Nandy anampunga. Binafsi hana kitu. Apeche ya roro, akinama rojo kinuka tope. Atakosa kuoa. Aone. Fanya mchezo nini? Paka familia mzee Nandela amekukubali mchezo.
Kajitahidi kaupiga mwingi.
Na akaupiga mwingi.
Na ana kitumbo Nandy.
Na Nandy ana mimba kubwa, sio kitumbo, mimba kubwa. Kitumbo ndo nini?
So leo wa kesho. Kama sio leo wa kesho.
Yaani Nandy mpaka mwezi wa 8 tayari ngoma. Nandy mjamzito, asifiche kitu, mjamzito.
Azae. Azae.
Amzalie tu Nenga. Mwanae akauze machava Simba. Nandy una baraa, Nandy una baraa. Nenga una rana, una rana, Billnass una rana.
Bana kumbuka mimi nakushukuru bana.
Shukrani sana.